Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wakafa ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa sahbihi walilhidayati walwafa, amma ba'd. Tunawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika silsila za video zetu ambazo zinazungumzia asrari za Qur'ani katika kuweza kutatua matatizo tofauti tofauti katika maisha yetu, na katika video hii insha Allahu taala tutazungumzia siri adhim, siri kubwa, siri mujarrab la shakka fihi, ambayo haina shaka ndani yake, na ni siri ambayo ni mujarrab na ina uhakika na imetabikisha katika maisha na wanavyoni wakubwa, na wakaona natija yake na wakaona siri yake, na si siri nyingine ila ni siri ya kuweza kumsahilishia mtu na kumwafikia kuweza kuhifadhi Qur'ani, kuweza kuhifadhi elimu. Na kabla hatujaanza kuelezea siri hii, basi mwanzo tutangulize kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka hakuna tumuhat, hakuna matarajio, hakuna malengo katika maisha mwanadamu ambayo kwamba angetaka kuyafikia kama kuhifadhi Qur'ani, kama vile vile kuhifadhi elimu. Bila shaka hizo ndizo tumuhat, hayo ndiyo malengo ambayo kwamba kila mmoja wetu huwa anataka awe amehifadhi Qur'ani na vile vile ilmu, awe amehifadhi chochote ambacho kwamba yeye anakisoma. Tunajua fadla za mtu kuhifadhi Qur'ani hapa duniani na vile vile kesho akhira mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida moja katika faida za mtu kuhifadhi Qur'ani ni kwamba siku ya Kiyama wazazi wake watavishwa taji, mataji ya nur, mataji ya damu, mataji ya almas, mataji ya madini ya hali ya juu na yenye kutoa mwangaza kuliko hata mwangaza wa jua. Na isitoshe daraja ya pepo ya ule mwenye kuhifadhi Qur'ani itakuwa ni pale mwisho ambao kwamba ile aya itakapofika, yani atasoma mpaka pale atakapokomea katika zile aya za Qur'ani, basi hapo ndo itakuwa ni mwisho wa ama daraja yake katika pepo. Kwa uchache, mathalan mtu anahifadhi Qur'ani juzu mbili, juzu Amma na juzu Tabaraka. Hizi juzu mbili zina aya 1000, zina aya 1000. Kwa hivyo mtu akihifadhi juzu mbili tu, daraja yake katika pepo itakuwa ni daraja ya 1000, daraja ya 1000. Je, akizidisha zaidi, na ndani mwa Qur'ani kuna aya 6665 ama na 66 kulingana na viraa, yani wale wanavyoni wa qiraa walivyosema katika kuhisabu zile aya. Kwa ufupi ni kwamba mtu akihifadhi Qur'ani basi daraja yake ni juu kabisa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii siri nimekusudia kuielezea kwa wale ambao kwamba wanataka kuweza kuhifadhi Qur'ani, na ni rahisi kabisa. Kinachohitajika kuweza kutimiza hayo malengo, basi kama kawaida, mwanzo kusudia kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kusali raka mbili za haja. Baada ushajitahirisha, basi swali raka mbili za haja, ujikusudie kama ni wewe mwenyewe ama unamkusudia mtu mwingine, watoto wako mathalan, ndugu zako na mfano wake. Katika raka ya kwanza, bila shaka, baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Kafiruna mara moja, na katika raka ya pili baada ya Suratul Fatiha utasoma Suratul Ikhlas mara moja. Ukisha kupiga salamu, Kwa maji safi, na ukiweza kupata maji ya Zamzam ni aula zaidi. Maji ya Zamzam yako na siri kubwa, yako na siri kubwa maji ya Zamzam. Ukipata maji ya Zamzam ni aula zaidi. Maji hayo yasomee kwa kutia nia ya hifdhi ya Qur'ani, vile vile kuhifadhi elimu. Yakusudie maji hayo kwa nia hizo, na vile vile uyasomee visomo vifuatavyo. Kisomo cha kwanza, utatanguliza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada vile vile kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utasema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalani ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma lakal hamdu ya man 'allama al-anbiya'a wal mursalin. Allahumma nawwir bilkitabi basari washrah bihi sadri wa asri' bihi fahmi wa qawwi bihi azmi bihawlika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik bihaqi wa bihurmati bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadrak bihaqi wa bihurmati qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma akrimni bijawdati alhifdhi wa sur'ati alfahmi wa thabati alaqli wadhihni wadhakira bihaqi bismillahir rahmanir rahim sanuqri'uka fala tansa. Hii aya utaisoma mara 70. Sanuqri'uka fala tansa, sanuqri'uka fala tansa, mara 70. Bihaqi wa bihurmati wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Hii aya vile vile utaikariri mara 70. Bihaqi wa bihurmati inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Hii aya vile vile utaikariri mara 40. Wa bihaqi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanah. Hizi aya utazikariri mara 21. Wa bihaqi bismillahir rahmanir rahim arrahman allama alquran khalaqal insan allamahu albayan. Hizi aya vile vile utazikariri mara 7. Hizi aya utazikariri mara 7. Wa bihaqi wa bihurmati iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi aya vile vile utazikariri mara 7. Wa bihaqi fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukma. Mpaka hapa hii sehemu ya aya utaikariri mara 7. Wa bihaqi wa bihurmati inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna Nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii aya vile vile utaikariri mara 7. Na dua vile vile ambayo kwamba utaisoma kwa hayo maji, utasoma dua hii inayosema Allahumma inni astaudu'uka ma 'allamtani fahfidh li fi aqli wa dhihni wa qalbi wardidhu ilayya ama wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansini iyyah ya alimu ya hafidh ya alim ya hafidh fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Utaisoma hii dua mara moja inayosema Allahumma inni astaudiuka ma 'allamtani fahfidhhu li fi aqli wa dhihni wa qalbi wardudhu ilayya inda hajati ilayhi wala tansini iyyah ya alim ya hafidh fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Na dua ya mwisho ambayo kwamba utaisoma vile vile mara moja ni Allahumma innaka ta'lamu sarirati wa alaniyati faqbal ma'dhirati wa ta'lamu ma fi nafsi wa ma indi faghfir li dhunubi wa ta'lamu hajati fa'tini su'li birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Hizi ndizo dua na hizi vile vile ndizo aya ambazo kwamba utazisomea kwa hayo maji. Maji ima maji ya kawaida safi au maji ya mvua au maji ya Zamzam, lakini ukipata maji ya Zamzam ni aula zaidi. Ukishamaliza basi utakunywa maji hayo vile vile ala riqi, ala riqi, yani kabla hujakula kitu chochote, asubuhi na mapema, kwa muda wa siku 3. Kama ni wewe unahitaji hili kutatua tatizo hili, kuwa na hifdhi kali, kuwa na hifdhi ya Qur'ani na elimu, basi utakunywa maji hayo siku 3 baada ushakuliza kile kisomo, ushamaliza kisomo ukapuliza. Na vile vile kama unamkusudia mtoto wako, basi utampatia maji hayo akunywe muda wa siku 3 ala riqi, yani kabla hajakula chochote, asubuhi na mapema. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtoto wako ataweza kuhifadhi Qur'ani, ama wewe mwenyewe utaweza kuhifadhi Qur'ani, na kama ni ndugu yako vile vile ataweza kuhifadhi Qur'ani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ni aya katika hifdhi al-Qur'ani, yani atakuwa na hifdhi kali ya Qur'ani na vile vile hifdhi ilmu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa baraka na siri ya aya hizi na dua hizi. Mola subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kukihifadhi kitabu chake, kuhifadhi Qur'ani yote kwa ikhlasi, na iwe ni Qur'ani ni hujjatan lana la hujjatan alaina, siku ya Kiyama iwe ni hujja itutetee mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni yenye kututetea siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vile vile Mola subhanahu wa ta'ala atuvishe mataji ya nur, mataji ya nur siku ya Kiyama, na vile vile awaveshe wazazi wetu mataji hayo siku ya Kiyama kwa baraka na siri za Qur'ani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.